Vera. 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 Vera.
Kuna nini kwanza Pablo? Mungu wangu. Mimi sipendi matatizo kabisa.
Ngoja kwanza. Hakuna mtu yoyote alikuwa anakufuatilia kwa nyuma labda?
Hakuna.
Vera, imekuwaje yule jamaa kakuachia?
Pablo, nikikwambia kwa yule jamaa si mtu mbaya kabisa, huwezi kuamini.
Siwezi kuamini kweli. Labda wewe ndio uniaminishe. Kwa nini unaongea hivyo?
Kama unavyoniona Pablo, ameniachia na hajaniumiza kabisa, na amesema hii kesi si dhidi yetu, ni dhidi ya Kay na Kisai.
Ni mchezo wa karata.
Unajua nini kuhusiana na hizi hati?
Mimi sijui chochote kakaangu.
Sasa kwa nini uko hapa?
Sijui pia.
Kule ulifuata nini?
Kule mimi nilimfuata mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Mpenzi wako ni nani? Kisai au?
Hapana, anaitwa Pablo.
45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Ndio.
Basi sawa. Hii vita wewe haikuhusu hata kidogo. Hii vita ni yangu mimi pamoja na Kisai.
Sawa.
Basi unaweza ukaenda na umwambie Pablo kama anahitaji msaada wote kutoka kwangu, naweza kumsaidia, kwa sababu sisi sote tunapambana vita na mtu mmoja. Uwe na bahati njema binti.
Na ndio hivyo alivyoniachia na kusababisha mimi kufika hapa.
Ni sawa Vera, lakini hatupasi kumwamini mtu yoyote ile kwa sasa.
Ni kweli Pablo, lakini jambo jema ni kwamba kila kitu kimeshaisha kwa sasa.
Hajaisha Vera, mambo ndo kwanza mapamba moto.
Unamaanisha nini Pablo?
Vera, nimeua.
What?
Ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote.
Nisikilize kwa umakini.
Ninahitaji umtafute Cobra popote pale alipo, kisha umuue.
Cobra?
Ndiyo, usiniulize mimi maswali ya kijinga. Ninahitaji kuona maiti yake haraka iwezekanavyo.
Cobra kafanyaje kwani kiongozi?
Ah, ni msaliti ambaye hastahili kuendelea kuishi hapa duniani.
Lakini bosi,
Hakuna cha lakini. Nimesema hivi, Cobra ninahitaji auawe haraka iwezekanavyo.
Sawa bosi.
Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache. Ukweli
Unatuma watu waniue. Hivi unadhani ni rahisi?
Tena ikiwezekana nitakuua kwa mikono yangu miwili mimi mwenyewe.
Sio rahisi kama unavyofikiri. By the way, niko around hapa na kuona. Ngoja nije uniue. Kama unahisi ni rahisi kumuua Cobra.
Hello.
Cobra. Cobra.
Nyamaza.
Lakini hivi mimi ningefanyaje? Ukizingatia KP alikuwa kwenye matatizo na mimi sikuwa na namna nyingine kumsaidia zaidi ya kujitoa wifi.
Hata kama Nora, lakini usingetakiwa kutoa zile document. Maana umejaribu kuokoa maisha ya watu wengine wengi kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja.
Kama nilikosea wifi yangu naomba unisamehe. Ila sikuwa na karata nyingine mkononi ndio maana nikacheza hiyo.
Mpaka sasa hivi kwenye mchezo wa Albastini, mshindi ni Kisai. Maana yeye pekee ndio mwenye karata ya ushindi mkononi mwake.
Unahisi kumuua Cobra ni rahisi eh? Kama unaua mende chooni.
Cobra. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Kwa sababu na wewe uliwafanyia wengi kama hivi. Kwa hiyo unataka ufeel kama wengine walivyokuwa wana feel. Ah! Inauma eh? Tulia bado kidogo.
Cobra. Cobra! Cobra nakuita mara tatu. Nakuhakikishia utakwenda kulipa kwenye hili Cobra.
Yes, ni lazima nilipe. Na malipo nitalipa ni kurudisha hizi hati sehemu husika.
Nakuhakikishia hautopata chochote. Hautopata chochote Cobra.
Sio kila jambo unalofanya duniani ni lazima ulipe. Mengine tutaenda kulipwa na Mungu. Bye loser. Siku nyingine ukicheza mchezo wa Albastini sio lazima uonyeshe karata zako zote.
Wifi, mimi yote namwachia Mungu kwa sababu hata katika maandiko yake alisema pesa, dhahabu, vyote ni mali zake.
Bwana, mambo vipi? Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando Mzwabe Kitonga.
Kama unajua unatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganisha GB za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine, GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu. Na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando Mzwabe Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano,
mtafute kwa namba 0615 75 43 03
au 0785 73 63 61
au 0717 04 80 48.
Wewe kuna namba yake nyingine ambayo ni 0766 58 65 27.
Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi. Unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, bei Kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga.
Nora, sio kila kitu ni cha kumwachia Mungu. Vingine kama unavimudu ni bora umalizane navyo tu. By the way, auntie yuko wapi?
Mama yuko ndani amepumzika.
Basi sawa, wacha nikamwamshe then nimwage niondoke zangu.
Hapana wifi, ni vyema ungemwacha apumzike, maana amekutana na mambo mazito sana mpaka muda huu yuko njia panda.
Hii nyumba yenu sasa mimi inanichosha jamani. Haya, naomba basi nimuone na huyu mgonjwa ili niweze kuondoka.
Sawa, twende kamuone.
Usilie Vera.
Nahitaji kulia Pablo, wakati naona kabisa ndoto yangu ya kuolewa nayo inaishia njiani. Lakini nilikukataza Pablo, usiue, usiue. Ona sasa, ona. Unakwenda jela na mimi unaniacha uraiani na tangatanga. Zile ahadi tulizokeana ziko wapi Pablo? Tulipanga tutafunga ndoa, tutazaa watoto na tutaishi kwa amani. Ila tizama sasa Pablo.
Ni makosa yangu Vera. Nilikuwa na hasira, nikajikuta naua. Hapa nilipo najutia Vera, najutia.
Wahenga walisema hasira ni hasara na majuto ni mjukuu. Sasa nimeamini.
Nifanyaje sasa Vera?
Jaribu bahati yako Pablo. Kama kukamatwa, usikamatwe kizembe.
Eti ndio maana nakupenda Vera, lakini kuna mpuuzi huyu anajiita JV. Ananikatisha sana tamaa yani, kwa sababu yeye ananijua mimi, lakini mimi simjui yeye.
Usikate tamaa kipenzi changu. Mimi nipo bega kwa bega na wewe kwenye nyakati zozote zile.
Safi, basi inatakiwa tukimbie eneo hili kwa sababu JV anapajua hapa.
Sawa kipenzi, mimi nipo tayari kwenda kuishi kokote kule na wewe. Kikubwa uniahidi tu kuwa utanioa.
Nitakuoa kipenzi, lakini tukimbie kwanza huu msala.
Nipo tayari kuambatana na wewe kipenzi.
Sawa basi, tumshirikishe na Cobra ili atutafutie sehemu nzuri ya kujificha, maana anaonekana yule sio mtu mbaya.
Unamwamini vipi? What if Cobra akiwa ndo JV?
Hilo nalo neno. Basi tufanye mpango wa kuondoka hapa kimya kimya.
Pablo,
Vera,
naogopa sana. Ninahisi tunakwenda kupata matatizo.
usijali Vera, niko hapa, hakuna kitakachoharibika. Okay? Wait.
Kepi? Kepi? Kepi?
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.
Sio kwa mabaya. Kweli ulikuwa una haki ya kuweka dhamana kampuni, maana sio kwa ubaya hilo ndugu yangu.
KP, KP,
Mungu wangu.
KP.
Huyu inabidi tumpeleke hospitali huyu.
Hapana wifi.
Kwa nini?
Niko sawa.
Uko sana unatoka damu kiasi hiko?
Usijali, ni kawaida.
Ni kawaida. How come? KP ukifanya masiara unakufa.
Hata hivyo siwezi kupona binamu. Hivyo msihangaike wala kupoteza muda wenu kunipeleka hospitali. Na pia nawaomba siri hii msimwambie mama.
Wewe, kwa nini unasema hivyo? Kwani wewe ni Mungu au?
Nasema hivi kwa sababu aina ya sumu ambayo iko mwilini mwangu ni sumu hatari sana ambayo haiwezi kuniacha salama. Na matibabu yake hayapatikani hapa Tanzania. Matibabu ya hii sumu yanapatikana nchini Kenya pekee, na mpaka muda huu nimeshachelewa.
Mungu wangu.
Listen binamu, msaada pekee ambao unaweza kunisaidia, nisaidie kumpambania Nora ili kusudi kile kiti kirudi tena mikononi mwake. Mimi binafsi mapambano yangu yanaishia hapa.
Wewe vipi?
Da, alafu wewe ndo mlinzi. Sasa kusingekuwa na mlinzi, maana ni mwoga hatari.
Wacha maneno yako we, nilikuwa nakutega tu.
Sasa sikia, naombea.
Wacha we. Umbea upi huo?
Unajua maisha ni kama gwaride. Ukisikia nyuma ya joka, wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Mleta umbea na wewe bana, acha misali zako na hau zako hapa. Ah.
Umbea upo kama ifuatavyo, nipe sikio baba.
Ehe.
Ehe. Wakati Madam Zebu na Danora anazungumza, mimi nilikuwa pale nasikiliza, na miongoni mwa mazungumzo yao nimemsikia Danora akisema dokumenti za ofisi kampa Kakisai.
Ehe.
Ehe, yani maana yake kuanzia sasa hivi bosi amegeuka Kakisai na sio Danora tena.
Mungu wangu, tutaficha wapi sura zetu?
Yaani wewe acha tukasongwa, nimeishiwa pawa.
Da, na bosi Nora alituahidi mishahara minono. Sasa hivi tena tunarudi kumshuhudia Kisai. Da.
Ndio hivyo Kasongo, yani sijui hata itakuwaje, mdomo mimi mwenzako nimemfunga.
Vipi tena bosi? Mbona peku peku?
Ni wapuzi. Hamwezi kunizidi mimi kete hata siku moja. Sasa basi, atakufa mmoja baada ya mwingine ili tukose wote.
Kisai, unataka nini tena? Dokumenti sishakupatia.
Acha maneno mengi wewe Nora. Unajifanya mastermind eh? Sasa umekwisha.
My brother Kisai, uko naamua kuua leo, okay? Basi niue mimi, kwa sababu kwanza sina muda mrefu wa kuishi katika hii dunia yenu iliyojaa udhalimu, lakini pili, hata ukiniua leo nitakufa kama shujaa niliyepambana upande wa haki. So kill me.
Ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini